Porini, miguu imejaa udongo, macho yangu yameona mara nyingi nikaamka kwenye ukungu wa asubuhi, na wasikia majina, lakini sioni hofu, moyo wangu ni ngoma. Nisogee karibu, usiseme sana, nimebeba mizigo, bado nimesimama. Malkia wa msitu, ninapita, ninapita, malkia wa msitu, sikia sauti yangu, malkia wa msitu.
Guys, kuna swala ambalo mimi otherwise na linanichanganya kikweli, kwa sababu tumetoka kwenye mission ni kama tuna 3 days na tena anataka boss kuturudisha kazini tena kwenye mission nyingine mbele ya kwamba tupo likizo. Yaani sielewi mimi, linanichanganya au nyie mnalionaje hili swala?
Kiukweli ni swala ambalo inatakiwa tumsubiri bosi sawa sawa. Akishawasili hapa tujue anakuja na ajenda gani ambayo imemfanya tuite hapa ofisini na tumsikilize kama kawaida yetu. Sisi hapa tumekuja kufanya kazi, au mnasemaje? Kwa hiyo kama tumekuja kufanya kazi tumsikilize atakalo kuja nalo, basi sisi tutakwenda kufanya nini? Kulitekeleza. Maana hapa ni mjini na sisi tumekuja kufanya nini? Kufanya kazi. Hilo ndo la msingi. Kwa hiyo tuendelee kuvumilia bana.
Mimi naona ni swala tu la muda. Tumsubiri bosi, tuangalie anataka kutuma maagizo gani. Au vipi?
Ni sawa, tuendelee kuvumilia.
Yeah.
Umetokea msituni kama mvua ya ghafla, macho yako yanang'aa kwenye giza la majani. Ninapopoteza njia, wewe unipeleka nyumbani. Sauti yako ni majani yanayonigusa taratibu. Nisogee karibu, usiniache leo. Roho yangu inaita, malkia wa msitu, malkia.
Jamani, habari za wakati huu? Kwanza nimpongeze kila mmoja mmoja wenu kwa kuweza kufika, alikwamba ilikuwa ni emergency sana. Things where is Madam Zandra?
Naam boss. Boss Zanula tulimpigia simu lakini hatukuweza kumpata kabisa, lakini tutampigia simu, tutamwakilishia kila kitu kitakuwa poa boss.
Hakikisha iwe hivyo.
Sawa boss.
Sasa nimewaiteni hapa bila kupoteza muda. Kuna mission moja ambayo inatakiwa ikafanyike msituni, na hiyo is very emergency, ni ya haraka sana, na ndio maana nikapiga simu kwako uambie wenzio. Na hiyo mission itachukua kama siku 3. Right?
Lakini boss, tumetoka kwenye mission almost than hatuna hata 3 days.
Yes.
Iweje leo turudi tena kazini bosi, ingali hata likizo yetu haijaisha? Ni kwa nini bosi?
Sio swali la kuniuliza hilo. Wewe unachotakiwa ukiwa ndani ya ofisi ni kufuata maelekezo, ni sehemu ya kazi. Wewe ni mfanyakazi, sio mfanyakazi? Fanya kazi, haijalishi upo likizo, upo wapi.
Bosi samahani, kwa unyenyekevu mkubwa sana na bila kukuvunjia heshima.
Yes.
Sisi tulitamani kufahamu, mimi na wafanyikazi wenzangu kwamba huko tunapokwenda msituni kama ulivyosema, tunakwenda kwa ajili ya kazi gani, na itatuchukua labda muda gani sisi kukaa huko na kuweza kukamilisha hayo majukumu ambayo wewe utakuwa umetuagiza sisi kama wafanyakazi kwenda kuyatekeleza huko.
Kuhusiana na maelekezo yote ya kazi au hiyo mission, kuna mtu yuko huko huko msituni ana data zote na ana maelekezo yote. Kwa hiyo mkifika tu mtakutana naye na atawapa mwongozo.
Sawa?
Sawa.
Na nikuongezee tu kijana, niwaongezeni wote kwa pamoja kidogo, nisahau wakati ni kitu ambacho ni cha msingi kwa kweli. Baada ya hiyo mission, kila mtu atapokea zawadi ambayo ni shilingi taslimu za Kitanzania milioni 50.
Umetokea msituni kama mvua ya ghafla, macho yako yanang'aa kwenye giza la majani.
Sorry boss, mimi nilikuwa na swali dogo. Nilipenda kujua kwa nini hii mission imekuwa na hela ndefu sana tofauti na mission zingine. Yaani tumewahi kupita kwenye mission ngumu ngumu sana, lakini hii mission ningependa kujua kwa nini umeweka bonus kubwa sana.
Umesema umeshawahi kufanya mission nyingi sana, kwa hiyo hiyo ni kama zawadi. Mmefanya mission nyingi sana, kwa nini nisiwazawadi? Na kampuni letu linapata lots of money, tuzo za kutosha. Kwa nini nisiamue kuwazawadia? Ni sehemu pia ya kwa nini mpo likizo. Yaani hii ni kama overtime, mpo likizo, na ndiyo maana hiyo milioni 50 ni sehemu ya zawadi. Tumeelewana? Mimi niwatakie kila la heri na nipo nyuma yenu katika kila hatua.
Sawa boss.
Baada ya hapa Thimusi ubaki na mazungumzo na wewe kidogo. Kwa hiyo nyie wengine niwatakie kila la heri.
Asante sana boss.
Okay. Oh. Ah, Thimusi, nakuaminia sana kijana wangu.
Yes boss. Yeah.
Na nimewambia shilingi ngapi?
Milioni 50 boss.
Wewe utapata 100. Nenda ukahakikishe kazi ambayo nitakupa. Nitakupa ramani kwa sababu hautafanya zote. Utachagua nani utampa ramani. Atembee nayo. Wewe hakikisha kila mtu anapita katika kila pointi ambayo utaelekezwa, sawa?
Kwanza boss, actually I'm so happy, so umetoa taslimu ya pesa mingi sana. Kwa hiyo especially nimefurahi boss, na kwa kuwa nimefurahi tutafanya kazi kwa moyo mmoja na nimependa sana.
Nakuaminia sana kijana wangu.
Sawa boss, shukrani sana.
Olo iolo, kafanye hivyo. Kwa chochote kile kitakachotokea kinanihusu mimi, niko nyuma yenu.
Sawa boss. Yes.
Msiogope, neno.
Sawa boss, shukrani sana.
Okay.
Haya boss.
Umetokea msituni kama mvua ya ghafla, macho yako yanang'aa kwenye giza la majani. Nikivunja giza huota kijani, nikigusa ardhi inanijibu. Sina haja ya taji, msitu ni ushahidi. Nikiitwa kwa jina, najibu kwa nguvu. Malkia wa msitu, ninapita. Nimetoka porini, miguu imejaa udongo, macho yangu yameona, mara nyingi nikaamka kwenye ukungu wa asubuhi, na wasikia majina, lakini si
Manula, wai basi,
Bebi, nimechoka.
jitahidi bana.
Lakini bebi, humu kama panatisha.
Ushaanza uoga wako sasa.
Hapana bebi, tazama tu wewe mwenyewe. Bebi, mimi naogopa.
nimesimama. Malkia
Usiogope, sawa?
Hapana bebi, lazima niogope.
Twende.
Okay, twende.
Lakini bro, leo tumepewa mission kweli kweli.
Hatari sana na panaonekana sio pa kitoto. Yaani kazi itakuwa ngumu kweli kweli.
Kweli brother, sababu ndo kwanza mwanzo, lakini msitu ngumu mzito.
Tuendelee kusonga mbele, labda
Tutapata kile tulichoagizwa.
Sawa boss. Sawa.
Kama ngao ya asili, mto unanipa siri na mawe yanajua.
Mmekosea sana, mmekosea sana kuleta mapenzi kwenye msitu.
Nimetoka porini, miguu imejaa udongo, macho yangu yameona, mara nyingi nikaamka kwenye ukungu wa asubuhi, na wasikia majina, lakini sioni hofu, moyo wangu ni ngoma. Nisogee karibu, usiseme sana, nimebeba mizigo, bado nimesimama. Malkia wa msitu, ninapita, ninapita, malkia wa msitu, sikia sauti yangu.
Smith, brother, kitu gani kile?
Kiukweli hata mimi sielewi. Bosi anatutuma ingalia kwamba anajua anatuleta kwenye msitu wa hivi.
Nashindwa kuelewa Smith. Nashindwa kuelewa. Msitu na maajabu. Mambo yanatisha Smith.
Brother Usman, Smith. Mambo gani haya? Vitu gani tunakuja tukutane navyo? Eh? Kwanza wenzetu wako wapi?
Shabi, Jimmy
Na yule binti wote wako wapi?
Walikimbia.
Tumetawanyika mitaa ile.
Shabi! Shabi!
Jimmy! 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 Zanura naye yuko wapi? Zanura! Jimmy! Zanura!
Jimmy! Shabi!
Jimmy!
Zanura!
Jimmy!
Sikia sauti yangu, malkia wa msitu, mizizi inanishika, malkia wa msitu, sitaanguka tena. Nikivunja giza, ota kijani, nikigusa ardhi, sina haja ya taji, msitu ni ushahidi, nikiitwa kwa jina, najibu kwa nguvu, malkia wa msitu, ninapita, ninapita, malkia wa msitu, sikia sauti yangu, malkia wa msitu, mizizi inanishika, malkia wa msitu, sitaanguka tena.